26, Mathayo 56. Soma hiyo andiko. Uanze 55. Najenga swali hapo.
26 26 Mathayo 55 56.
55, 56. Naam.
Inasema saa ile Yesu akawaambia makutano, je, mmetoka kama kumkamata mnyang'anyi wenye mapanga na marungu ili kunishika?
Aha. Naam. Aha. Aha.
Kila siku naliketi hekaluni nikifundisha, msinikamate.
Kabisa.
Lakini kwa haya yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe.
Maandiko gani? Soma.
Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia.
Aha. Aha. Simama. Tunapata Mathayo kaandika Yesu alikufa na kufufuka. Marko kaandika Yesu alikufa na kufufuka. Luka, Yohana na wanafunzi mbalimbali waliandika Yesu alikufa na kufufuka. Bahati mbaya tunapata alipokamatwa Yesu, Mathayo katimka. Kilichoendelea huku hajui. Yohana katimka. Kilichoendelea huku hajui. Wote walioandika Yesu alikufa na kufufuka walitimka. Labda tumuulize Yesu, huko walikotimkia walikimbilia wapi? 16:32 Yohana. Haraka msomaji, alafu nijenge swali. 32 Yohana.
16:32 Yohana.
Hatujui kuandikwa kwa Yesu alikufa kumetokea wapi, na waandishi walikimbia. Kilichofanyika huku hawana habari.
Tazama, saa yaja, naam imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao na kuniacha mimi peke yangu.
Tazama sha yaja. Aha. Aha. Malizia.
Lakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami.
Ehe. Sintakuwa peke yangu. Swali langu, walipokuja kuandika waliambiwa na nani waandike, hali ya kuwa kilichotendeka hawakuwepo? Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Waislam takbir. Takbir. Kumbe wanafunzi walikimbia. Hizi habari wamezipata wapi?
Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tumalizie ili Dr. Sule na wafuasi wake wapate jibu lililo sahihi, ili wakajue kwamba Kristo alikuja kwa ajili ya kufa na akafufuka na sasa yuko mbinguni. Karibu kwa ajili ya jibu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ndiyo mwalimu Mathayo anauliza hivi, wanafunzi walipotoroka nani kawaambia waandike? Sasa usiwahi uliza swali kama hiyo mahali walimu wamekaa. 10:20 Mathayo.
10:20.
Mathayo.
Inasema hivi.
Na msikilize, msijifanye mnaongea ongea hapo. Hauna swali, twende.
Inasema katika 10:20 kitabu ni cha Mathayo.
Changamuka.
Wengi wao.
Mathayo 10:20.
Oh, Mathayo. Nilikuwa Yohana samani.
Paulo vipi? Changamuka.
Inasema hivi katika 10:20 kitabu ni cha Mathayo.
Twende.
Kwa kuwa si nyinyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu.
Bali aliye Unaona huyu hata kwani hao wako na habari ya roho hao?
Hawana.
17:85 Qur'ani. Hamna.
Wanakuuliza habari ya roho.
Nyinyi mnauliza habari za roho.
Sema roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu.
waambie Wala
nanyi hamukupewa elimu ujuzi ila kidogo kabisa, ni elimu ya vitu visivyohusika na roho.
ila nayo Sasa utajuaje? Hata kama walikimbia, si roho wa Mungu alienda kuwaambia waandike? Ya huyu. Petero wa pili 1:16.
Nasi tuna lile neno la unabii.
Ngojeni, wacheni kushangilia, sikieni hoja. Yesu anasema roho wa baba yangu atanena ndani yenu.
Inasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama pendavyo mtu fulani tu.
Soma. Nataka ile moja. Hakuna upatao Kwa nini?
Kwa maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu
Bali Petro, Marko, Yohana wanadamu.
walinena, walinena,
Ati anajishika mashavu akisema singetoa hiyo.
hiyo hajawahi ona.
Hajawahi ona.
Walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Waki na nini Mtakatifu.
Meza hiyo,
Kwa hivyo hata kama wako mafichoni huko, nani alikuwa anawapelekea habari wanaandika?
Roho Mtakatifu.
Hiyo mtajulia wapi? Halafu huyo anasema ati mwenye alikufa ni shetani. Ufunuo 1:17, rudia. Chap chap.
Nami nilipomwona nikaanguka miguuni pake, akaweka mkono wake juu yangu.
Ndio. Ngoja, si alisema ni shetani?
Ndio.
Sasa enda Ufunuo 22:16. Wewe shule vipi wewe?
22:16
Elimu. Haya.
Inasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu katika makanisa
Chap chap. Soma. Twende. Mambo hayo.
awashuhudie nyinyi mambo hayo katika makanisa.
Mimi Sikiliza.
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi.
Yesu anasema yeye ni shina na mzao wa ile
Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Sasa huyu anasema ni shetani. Kuna nyota yenye kung'aa ya asubuhi, na Lucifer anaitwa nyota ya alfajiri.
Ya asubuhi, Ya alfajiri.
Sasa huyu nyota yenye kung'aa anang'aa asubuhi, si ndio?
Ndio.
Mathayo 2:2. Andika hiyo mpya. Soma hiyo.
Kitabu ni cha Mathayo 2:2.
Changamka.
Biblia inasema hivi, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Kwa nini?
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki.
Wapi? Anaitwa nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Yenye kung'aa Ya asubuhi.
Maana waandishi walijua ako na nyota yake, wakamfananisha na nyota
yake
Na pale imesema yeye ni shina na mzao Ungetuambia Daudi alizaa shetani wapi?
wa Daudi.
Mathayo 2:2, Luka 2.
Luka 2:2.
Ungetuambia hii ni mdalo wa elimu.
Inasema orodha hii
Mathayo 2:1.
Mathayo 2.
Luka 2:1.
Luka 2:1 inasema siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto.
Mwalimu, Luka 1:1.
Luka 1:1.
Wacha tu.
Inasema hivi katika Luka 1:1.
Sindano.
Kwa kuwa
Ukoo.
Mathayo 1:1.
Chap chap. Ungetuambia shetani alizaliwa na Daudi wapi? Yesu ni shina na mzao wa.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi.
Twende. Ati mwana wa?
Mwana wa Daudi.
Na huyo alisema mwenye shina na mzao wa Daudi ni nani?
Shetani.
Na Biblia inasema ni nani?
Mwana wa Daudi.
Ungetoa andiko shetani alizaliwa na Daudi, wewe vipi? Sijui anatuelewa huyu. Ungetoa, niko kwa mada, mimi nilikuwa namrekebisha, tuko kwa mada. Kwa hivyo nimejibu swali lako. Waliongozwa na Roho wakiwa mafichoni wakaandika.